Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mtazamaji wetu popote pale mlipo, tunawashukuru sana kwa kuwa wapenzi wa ibada hii ya mchana. Ningependa nikukaribishe katika sehemu hii ya maendelezi ya masomo yetu kuhusu umesikia nini? Umesikia nini? Luka Mtakatifu sura ile ya 6 ubeti ule wa 46 inasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukashukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizo yake nyumba ile yakawa makubwa. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Tumefungua macho yetu na masikio yetu kuyasikia na hata kuyaona makuu na uwezo wako ambao umetutengenezea sisi. Tunaiweka ibada hii mikononi mwako, tukiomba Bwana uibariki, takase Mungu, na ufalme wako uje hapa duniani kama vile ilivyo kule mbinguni. Naiweka kila kitu mikononi mwako, nikiomba Bwana neema na kibali. Utubariki kwa wema na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mtu aseme amen. Can somebody say amen? Mungu apate kukubariki. I'm saying may the Lord bless you in Jesus' name. Basi naendelea na somo letu la jana. Nalisema ya kwamba kile mwanadamu anachokisikia na kile anachokiona kinaweza kumpeleka hatua mbele ama kumregesha nyuma kulingana na imani yake. Biblia inasema watu wa Yohana Mbatizaji alipotuma wanafunzi wake kwa Yesu waende waulize kama ni yeye ambaye aliyetabiriwa ama kuna mwingine watamsubiri. Yesu akasema, nendeni mwambie yale mumeyaona na yale mumeyasikia. Meaning ya kwamba Injili inajiuza, Injili inajipeleka mbele, haitaki mtu wa kuitetea.
Injili peke yake inajitetea. Ndiye akasema nendeni mkamwambie kile mumesikia na kile ambacho mumekiona. Leo hii ningependa kuuliza mtazamaji wangu, mpenzi wa kipindi cha Kukumbukwa na Mungu, what have you seen and what have you heard? Umesikia nini? Kwa sababu Yohana alikuwa gerezani, lakini alipewa habari. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambao wako gerezani, gereza ya kiroho, watu wamefungwa, wanahitaji kusikiliza maneno kwa wale ambao wameenda kusikia habari njema. Be a good messenger who has a message from your Lord. Watu hapo ulipo, yale mambo unayoyasikiliza leo na yale uliyoyasikiliza jana, it can affect your second minute. Umesikia nini na umeona nini? Tukasema lazima uwe na watu when you in your closest, you need to have people who can go for you, who can hear and who can see and bring a good report. Or else you are going to be stagnant in whatever you are doing. Umesikia nini? Na hapa Biblia inasema katika kitabu cha Luka, Yesu alisikia, aliona watu wakimuita Bwana, Bwana, mfalme wa Wayahudi. Lakini anauliza, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana? Na akasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia. Yesu bado anazungumzia kuhusu kusikia. Kila ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Kuna kusikia na kutenda. Kwa sababu unaweza kuwa unasikia Yesu ni mtenda miujiza, but if you don't believe he's a miracle worker, hakuna muujiza utatendeka katika maisha yako. Kule ajaye kwangu na anayesikiliza, munaniita Bwana Bwana, lakini yule anayenisikiliza, anayekuja kwangu na kusikiliza. Wakristo wengi hawasikii Mungu, hawasikii neno la Mungu, hawasikii maneno ya Mungu, hawasikii mausia ya Mungu. Watu wamekuja na viegezo vyao kanisani, wana mambo wameweka ambaye akiguzwa unaona wanakasirika, kwa sababu watu hawa hawako tayari kusikia na kutenda yale ambaye Yesu amesema. Akasema yule anayesikia na yule anayotenda. Kuna watendaji wa neno, the doers of the word and the hearers of the word. I wish you be a doer of the word. Maana wale ambaye wanaotenda neno hawaishi na upungufu. Word doers hawakai katika limitations. Mungu anakuwa pamoja na wao. Can I hear amen from somebody? Uwe mtu wa kusikiliza neno. Ikihubiriwa imani, shika imani. Ikihubiriwa utakatifu, shika utakatifu. Ikiambiwa ya kwamba sasa ni kwenda, enenda, kwa sababu unless you become a doer of the word, then you will become vulnerable. Utakuwa mtu ambaye ni mpungufu wa akili, mpungufu wa imani, mpungufu wa matendo. Anasema atakayesikia. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kusikia. Umesikia nini? Wewe umesikia neno la Mungu ama umesikia maneno ya watu? Kuna watu wanawapelelezi, hawataki kusikiliza Mungu, but they want to send people kwenda kusikiliza kumesemwa nini, wameniongea nini, You are going to fail, kwa sababu shetani atatumia wapelelezi wako kukumaliza. Shetani atatumia watu ambao umewatuma na ambaye they are not spiritual. Of course they will hear, but their report, it will be negative to you. It won't be of good help to you. They will fight you. They will bring a wrong report ili ufuate maneno yao. Unajua kuna watu ambao hawataki kuona ukiendelea. Kuna watu hawataki kuona ukitembea na mume wako. Kuna watu hawataki kuona ukitembea na mke wako. Immediately wanapoona ile, wanaanza kukasirika. Kwa hivyo ni lazima uwe mtu ambaye unasikia maneno ya Mungu na unayatenda. Kwa hivyo Biblia inasema, Yesu akawaambia wanaosikiliza ni kutenda, na peana mfano wao ni kama mtu aliyekuwa anajenga nyumba yake, naye akachimba chini sana mpaka akafikia kwa mwamba. Mtu ambaye anayesikia neno la Mungu anakuwa established. That's why mimi I don't advocate for people ambaye wanakuwa na ibada moja kwa wiki. Wao ibada yao ni Sunday peke yao. Hawa ni watu ambaye hawajachimba msingi ukaingia kwa Mungu. Wakati wanapotikiswa kidogo, unaona wanadhoifika, wanakuwa watu ambao huwezi kuamini tena. Hata mtu akikwambia huyu alikuwa mama kanisa utashangaa. Mtu akikwambia huyu ni mzee wa kanisa utashangaa. Huyu akikwambia huyu alikuwa pasa utashangaa, kwa sababu ni watu ambao msingi wao hauko imara. Na Zaburi inasema, if the foundation be destroyed, if the foundation be destroyed, what shall the righteous do? Mwenye haki atafanya nini? Imani ya msingi unapoharibika, mwenye haki anafanya nini? Kwa hivyo uwe mtu ambaye unasikiliza. Thank you so much. Wale ambaye hamjapata nafasi ya kwenda katika kanisa lunch hour, lakini unapata kwa YouTube, endelea kusikiliza. The more you hear the word of God. Yesu akasema anakulinganisha na mtu ambaye alichimba msingi, alichimba msingi. Usione kama wewe ndio unateseka peke yako. Kuna watu wanateseka kuliko wewe, lakini kwa sababu imani yao ni imara, walikaa ndani ya Mungu, walisikiliza neno la Mungu, they are established, they are strong, they are firm because their faith has been established. Yesu akasema kama mtu atasikiliza neno langu na kulitenda. Kwa hivyo only the doers of the word can have a firm foundation. There are people ambao they are shallow. Wakienda kwa mtu kuombewa, wakikosa kuombewa, oh, ni kama wamekufa. That's why some churches cannot survive today, because they have put their mind to that man of God. Awaombee, awatembelee, awalishe, yani anawafanyia kila kitu. Watu hawajaimarika kwa sababu they are not listeners and they are not the doers of the word. Ukitaka uwe imara, unahitaji shock absorbers, unahitaji kuwa imara ya kwamba kitu chochote kikitendeka, watu wanaweza sema huyu ana Mungu. Wakristo hawajulikane kwa sababu ya kuatendi harusi. Mkristo, imani yako haijaribiwi kwa sababu na pesa mfukoni mwako. Imani yako haijaribiwi kwa sababu wewe unakula vizuri. Imani yako itajaribiwa wakati when things are against you, wakati ambapo utakaposimama ndipo watu watasema hakika Mungu ako na huyu mama, ako na huyu mzee. Lakini kama jaribu itakuja na ikuue, then you are just as weak as wickedness, because hauna kitu cha kusimamia. Watu wengi, corona ilipoingia Kenya, ilipoingia dunia, ilisweep Wakristo wengi, kwa sababu wengi hawakuwa na imani. Hakuna mtu ambaye angekaa kwa nyumba yake hata kama kuna curfew, hata kama kuna Kuna quarantine, mtu aseme mimi siwezi kufa, I cannot die. Lile neno ambalo nimepata ni neno lenye imani, ni neno litanisaidia. Lakini watu walikuwa na hofu kwa sababu Christianity imejengwa kwa ishara na miujiza. Watu hawezi kujisimamia. Uwe Mkristo ambaye unasikia neno na kutenda neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka kuona at your time of temptation, wakati unapojaribiwa unafanya nini? Wakati mambo inapokugeuka unafanya nini? Je, utakufa nayo? Wakati njaa inapokuja kwako unafanya nini? Wakati wewe magonjwa yamekuja, magonjwa yasiyotibika, na umeambiwa na daktari ya kwamba hii sasa ndiyo tiba ya mwisho, what will you do? Utafanya nini? Kama haujajenga msingi kwa neno la Mungu na haujaingia ndani, automatically you will give up and you will start crying like sinners. You need to be established. Be a hearer of the word and be the doer of the word. Msingi wako utasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kusimama. Amen. Sema Bwana nisaidie, nisimame imara kwa jina la Yesu. Sema kila jaribu linalokuja kwangu nitalishinda kwa jina la Yesu. Mimi huambia Wakristo, Mkristo ambaye amekomaa ni yule ambaye anapenya kwa shida, ni yule ambaye watu wanaongea kinyume chake wanaona anafaulu, ni yule ambaye mambo yakigeuka na yeye anaigeukia, anaipigana naye, kwa sababu wewe ukishindwa ni maana Mungu ameshindwa, na Mungu hawezi kushindwa. Mungu ako pamoja na wewe, Mungu hajakuacha. Uwe mtu wa kusikiliza neno na kutenda neno, utakuwa imara. Amen. Maandiko Yesu akawaambia kwamba utajua wakati mto unapofurika. Nimeona kwa TV watu wakilalamika wakisema tulijengewa barabara ambaye ni fake, a very thin layer. Wakati mvua zimeanza kunyesha, mvua imekuja ikafyeka ile barabara, huwezi jua kama kulikuwa na lami. They are complaining because of a fake contractor, somebody ambaye alijenga barabara haidumu, inakaa vizuri, inakaa ilianza watu unatembea unasema ndio tumepona, kumbe hii barabara ni feki. Kuna Wakristo wana maisha feki, kuna watu wako na layer ndogo sana ya Christianity. Child of God, mwanangu, ninakuombea leo usiwe Mkristo ambaye uko na layer ya imani ndogo. Uwe Mkristo ambaye unaweza stahimili majaribu, unaweza stahimili maneno ya watu, na unaweza kustahimili yale mambo unayoyaona, kwa sababu wewe una Mungu ndani yako. Can I hear amen from somebody? Hallelujah. Sema Bwana nisaidie. Amen. Wewe ukikata tamaa, na je wenye dhambi, whom will you preach to? Eh? Utahubiria nani? Na sisi ambaye tunahubiri Injili tumebeba watu, tumesaidia watu, na wanakugeuka tena, wanaongea kinyume chako, ni kama hakuna kitu uliwahi wafanyia. Hii ni kizazi kibovu, kinahitaji watu wa kusimama imara. Wewe sikiliza mambo yao na wachana naye, kwa sababu Mungu wako ni Mungu mkubwa. Mungu atakubariki. Nasema Mungu atakubariki. Watu huenda hospitalini wakaona mochari, lakini wakatoka wakiwa wazima, kwa sababu mochari sio yao. They went to be treated. Na walienda wakiamini, kwani si waliona mochari, lakini hawakuweza kuona mawazo yao kwa mochari. Wacha kuona kushindwa, ona kushinda katika jina la Yesu. Nasema ona kushinda katika jina la Yesu. Mungu atakubariki. Weka msingi kwa Mungu. Uwe Mkristo ambaye misingi yako iko chini. Amen. Anza kuona vitu ambavyo watu wengine waonagi. Watu wanaona wewe umeshindwa, wewe unaona umeshinda kwa jina la Yesu. Wacha wale ambao wanafanya kama wao ndio the pillars. Let them leave you. God will be with you. God will protect you. God will guide you and God will hear your prayer.
You are not a product of men, you are a product of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You are a product of God. Unaweza faulu katikati ya watu ambaye sio watu wako. Hauhitaji kuwa katikati ya watu wako ndio ubarikiwe. There are people who are only safe wakiwa katikati ya watu wake, kabila yake. No, that is not God. Wewe nenda uuze makaa. You need God. Bwana Yesu asifiwe sana. You need God. You are in that city. You are in that business. Wewe uko sokoni, uko kazini. Hata kama your tribe ni wewe peke yako, simama na Mungu. Mungu atakutetea kwa sababu Mungu wako ni zaidi ya 42 tribes za Kenya. You serve a good God. May the Lord bless you in Jesus' name. I'm saying may the Lord bless you in Jesus' name. I'm saying may the Lord bless you in Jesus' name. Luke chapter 6, verse 47 anasema asikiae na kutenda ni mtu aliyejenga msingi kwa mwamba, ya kwamba wakati kuna furika, Nimeona watu maji, mvua zimenyesha mpaka maji imepita kiunoni, iko kifuani. But people are running for their safety. Hawakai pale maji yapo wakufie pale. Run for your safety in the name of Jesus Christ. Bwana yako amekuacha, run for your safety. Kazi imeisha, run for your safety. Biashara haifanyi vizuri, run for your safety. Don't sit there. Sikia neno la Mungu na ulitii, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Amen. You are blessed. Say I'm blessed. Say I'm blessed. Sema kwa sauti, I'm blessed. Deuteronomy chapter 4 verse 36. Biblia inasema kutoka mbinguni amekusikilia, kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake kutoka kati ya moto. Ukasikia sauti yake. Through fire you heard his voice. Mimi nataka usikilize Mungu. Amen. Mimi nataka usikilize Mungu. Watu waliokucheka kwa sababu ya umaskini wataona ukipeleka magari ambaye wao hawana, kwa sababu umesikiliza Mungu. Watu waliokufungia nyumba, one day utakuwa landlord. Na wewe pia you will treat people with dignity because God has saved you and God has delivered you. You are a child of God. Umesikia nini? Sikia sauti ya Bwana na Mungu atakuwa pamoja nawe. Can I hear amen from somebody? Sema Mungu uwe pamoja nami. Sema Mungu nisaidie. Mimi ni apostle of hope. Napeana watu tumaini ya kwamba unaweza amuka na usonge mbele. Amen. Simama kwa miguu yako. Hapo unaponitazama, sikia sauti ya Bwana. Akasema nalisikia sauti ya Bwana kwenye moto. Mungu anasikiaga. Mungu anasikia vilio vya watu. Usikae vile Mungu anavyosikiliza sauti yako, pia wewe sikiliza sauti yake. Anasema nini? Psalm 130, Biblia inasema hivi verse 7. E Israeli, mtarajie Bwana, maana Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Mtarajie Bwana, kwake kuna ukombozi mwingi. Amen. There is enough. Inua mikono yako, anza kuomba Bwana. Mwambie Bwana, nyumba hii, nyumba yangu ya imani, ninaijenga kwenye mwamba, mwamba ulio imara, wenye haki ukimbilia, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi Mungu huyu mpendwa ameona nini, haijalishi amesikia nini. Kuna watu wana vitisho, kuna watu ambayo Jehova wakiongea unafikiria ndio wao, kumbe hawana kitu, ni wahuni wafidhuli. Ninaomba ewe Mungu utetee watumishi wako hawa ambao kila siku wanakulilia, wanaamuka alfajiri wakipiga magoti yao wakiomba Mungu wa mbinguni usikie sauti zao. Ninaomba utume mtu ambaye hakutarajiwa katika mahitaji ya mama huyu na mzee huyu. Utume mtu Jehova katika maisha ya mpendwa huyu Jehova, ukatende makuu na maajabu, ili Mungu akakuone. Mungu wa Israeli, tenda makuu, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, Mungu akufute machozi. Wale wanayokuundia njama, hizo njama ziwarudie. Ambao wamekaa kwa vikundi vikundi kukusengenya, kukusingizia maneno, hebu hayo maneno na yageuza. I fire back, I fire back, I fire back, I fire back in the mighty name of Jesus. Hao watu wahuni na wafezuli, they are accusing you wrongly. There's nothing wrong you have done, but they have ganged up against you. I fire back their plans in the mighty name of Jesus. My Father, as you saved Meshach, Shadrach and Abednego, may you save your daughter today. May you save your son today, I pray, in the mighty name of Jesus. Baba, onyesha ulimwengu mzima ya kwamba kuna watu ambao wanayekuabudu katika haki na kweli. Nafungua anga zenu, na nena baraka kwenu, na nena breakthrough kwenu, na nena maongezeko kwenu. Mungu awasaidie, Mungu awapiganie, Mungu akuwasaidie. Ukale matunda ya uvumilivu wako, ukale matunda ya haki zako, ukale matunda ya wema wako katika jina la Yesu. Na kila neno linalotumwa kwa mtandao la kukuharibia jina, hao wanayofanya hayo mambo yawarudie wenyewe. Unawakosanisha na marafiki zao katika jina la Yesu. Nawakosanisha na vitu ambavyo wameegemea katika jina la Yesu. Father, they have spoken a lie for them to gain a marriage. My Father, I minus what they have added in the mighty name of Jesus. You know us, O Lord. You know your people. Father, protect them in the mighty name of Jesus. Mungu akufungulie milango, Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu wa mbinguni, Mungu anayotenda haki atende haki kwako kwa jina la Yesu. Ninaombea magone, ninaombea wale wagonjwa, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nazungumzia hayo magonjwa na maradhi ambayo umerushiwa kwa jina la Yesu Kristo. Every sickness and every pain, I command it to dry up in the mighty name of Jesus. Mungu akuponye na Mungu akupe afya, ukaanze kuimba wimbo mpya, ukawe na ushuhuda mpya, ukawe na neno la Mungu ambalo linaleta uzima kwako. Pokea baraka, pokea uzima katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Tumeomba na hata kuamini. In Jesus' name we pray.
Mungu, tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema ni wewe.